Leo tunaendelea na uakifishaji na tumebakisha 8 alama za kuakifisha 8: kiulizo, kinyota, kibainishi, mshazari, mstari, nukta katishi na kistari kirefu na kistari kifupi. Kwa hivyo tunaanza na kiulizo au kinaitwa kiulizo. Kwa hivyo kiulizo na au kiulizo hutumika kuonyesha neno au sentensi iliyokusudiwa kuwa swali, si ndio? Kwa hivyo inaonyesha tu sentensi ambayo inapaswa kuwa swali. Na tunajua kiulizo kinawekwa pale mwishoni. Kwa mfano, ndivyo, kesho, je, tutaenda leo? Unaweka kiulizi pale mwisho, si ndio? Ni muhimu kukumbuka kuwa unaona pale kuna je. Kama kuna je kisha sentensi hiyo ni swali, unaweka kiulizi mwishoni. Unasikia? Si baada ya neno nini? Je. Si umeona je tumeweka nini? Koma, kisha tukasema tutaenda leo. Ni swali, je, tutaenda leo, si ndio? Kwa hivyo kiulizi unaweka kule mwisho wa sentensi, si baada ya je. Si ni sawa? Pia ni muhimu nikwambie pia baada ya kuweka kiulizi, kama kuna sentensi ambayo inaendelea, hiyo sentensi inafuata inapaswa kuanza na kwa herufi kubwa. Kwa nini inaanza kwa herufi kubwa? Kwa sababu kiulizi kina kitone pale chini. Si unaona kina kitone? Kwa hivyo sentensi ambayo itaanza baada ya kiulizi itakuwa na herufi kubwa. Si ni sawa? Kwa hivyo tumesema kiulizi sharti kiwekwe mwishoni mwa sentensi na wala sio baada ya neno je. Kwa hivyo tuzungumzie kistari kirefu. Kistari kirefu, kwanza, kistari kirefu hutumiwa kuongezea maelezo ya ziada. Yaani inakupa taarifa zaidi, kuongezea taarifa zaidi katika ile sentensi. Ndio maana ukaambiwa pale kistari kirefu pia huitwa deshi na kinaweza kutumika ili kuongeza taarifa au maelezo ya ziada kuhusu kauli, neno au sentensi iliyotangulia. Ikiwa ziada hiyo itakuja katikati ya sentensi, basi huwa ni lazima kuweka kistari kirefu kimoja mwanzoni na kingine mwishoni mwa nyongeza hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mara nyingine dhima ya kistari kirefu inaweza kuwa sawa na alama ya mabano au nini? Paradesi. Kwa hivyo unapaswa kuweka mwanzoni na mwishoni kama imetokea katikati ya sentensi, si ndio? Yale maelezo ya ziada au kama kuna habari ya ziada umeongezewa na iko katikati, unaweka pande zote mbili, mwanzoni na mwishoni. Lakini kama maelezo ya ziada yamekuja pale mwishoni mwa sentensi, unaweka sehemu moja kabla ya huyo mwisho wa sentensi, si ndio? Kwa hivyo tuangalie pale. Kidevu alikuwa na ndefu ndefu nyeusi. Kisha maelezo ya ziada ni zilikuwa ndizo ndevu zake za kwanza kutoa, unaweka deshi, na kichwani alikuwa amevalia kofia nini? Nyeupe. Si unaona sasa sentensi inaweza kuwa imekamilika bila sehemu ambayo imewekwa deshi. Sikiza sentensi hii. Kidevuni alikuwa na ndevu ndefu nyeusi na kichwani alikuwa amevalia kofia nini? Nyeupe. Sio sentensi ina maana. Lakini tukaongezewa maelezo ya ziada au tukaongezewa ile taarifa zaidi, tukaambiwa zilikuwa ndizo ndevu zake za kwanza kufanya nini? Kutoa. Kwa hivyo ndio maana kabla ya sentensi hiyo tumeweka deshi na pale nini mwisho tumeweka kile kistari kirefu, kwa sababu ni maelezo ambayo yameongezewa. Lakini tungekuwa sikiliza, sentensi ingekuwa ni kutoka pale kidevuni alikuwa na ndefu, kidevuni alikuwa na ndevu ndefu nyeusi, zilikuwa ndizo ndevu zake za kwanza kutoa. Sentensi ingekamilika hapo, tungeweka ile deshi moja, si ndio? Ile ya kwanza. Kwa hivyo kama sentensi inakamilika na maelezo ya ziada, unaweka deshi moja. Lakini kama sentensi inaongezea taarifa zaidi, unaweka deshi ngapi? Mbili. Nitakuletea kwenye zoezi ndio nione kama umeelewa. Pili, deshi inatumika kuorodhesha mambo. Kwa hivyo kistari kirefu chaweza kutumika kama vile nukta pacha, Ili kuorodhesha mambo. Pale unaona nilinunua vitu vingi sokoni, unaweka nini? Kistari kirefu, maharage, vitunguu, mdalasini, maembe na nani? Machenza. Kwa hivyo kabla ya kuanza kuorodhesha unaweka nini? Kistari kirefu au deshi. Si umeona? Aha. Tatu, kinatumiwa kuonyesha msemaji aliyenukuliwa. Kwa hivyo nimekuambia kuwa huonyesha jina la mwandishi au msemaji ambaye amenukuliwa katika dondoo. Kwa hivyo kistari hiki kirefu huandikwa kabla ya jina lake. Kwa mfano pale tumepewa ule mfano, nataka nchi isiyo na kilio wala nini uchungu. Kwa hivyo imetolewa katika kitabu cha Mji Mwema ambacho kimeandikwa na nani? Wamuyu Mumo. Si umeona kumewekwa kistari kifupi? Ndio. Haya, sasa mimi nimekudondolea mfano mwingine umeandikwa pale vi. Si unaona sasa? Pia hapa ni nukuu au imenukuliwa kutoka kwa dondoo, si ndio? Na ni maneno vibarikiwe vizazi vyetu. Kwa hivyo imetoka katika Bembea ya nini? Ya Maisha, na mwandishi wake ni nani? Timothy Arege. Si unaona pale tunaweka nini? Kistari kirefu au nini? Deshi. Si ni sawa? Kwa hivyo kuonyesha hiki ndio kitabu chenyewe na huyu ndiye nani? Mwandishi. Si ni sawa? Haya, vizuri. Tuendelee. Nne, kistari kirefu huonyesha maneno ambayo hayakukamilika. Kwa hivyo huonyesha maneno yaliyosemwa lakini ambayo hayakukamilika hasa katika mazungumzo au maelezo. Na tuna mfano pale. Wajua mimi deshi, mambo deshi, ninapenda kununua vitu vingi. Si kunaona kuna maelezo ambayo hayakukamilika. Aha. Nilivyokuwa na kueleza deshi, nilitaka deshi, nitarudi kesho. Si unaona kuna maneno. Kwa hivyo angesema nini katika hiyo sentensi ya pili? Nilivyokuwa na kueleza ni kuwa nilitaka kukueleza nitarudi, si ndio? Kukueleza nitakurudi. Au unaweza kuongezea maneno mengine, si maneno hayo hayajakamilika. Kwa hivyo unaweka ile nini? Deshi au kistari kirefu. Pia kistari kirefu hutumika badala ya koma. Kwa hivyo kinaweza kutumika badala ya mkato au koma kuonyesha taarifa au maelezo ya ziada katika sentensi. Kwa hiyo badala ya kuweka koma unaweka nini? Kistari kirefu. Lazima ukae kama unarudia mambo haya ndio usisahau. Kwa sababu kwenye mtihani unaweza kuambiwa utunge sentensi kwa kutumia aina moja wapo ya uakifishaji, si ndio? Au ukaambiwa aina yenyewe uelezee namna ambavyo inatumika. Kwa hivyo ni kufuata tu maagizo. Kwa hivyo kama unatumia badala ya koma kuonyesha taarifa au maelezo ya ziada, kwa mfano, sio lazima wanafunzi wote waingie wapi? Chuo kikuu. Ingawa wengi wao walitamani sana, wanaweza kuingia vyuo vya nini? Vya kati, si ndio? Kwa hivyo badala ya kuweka koma kokote unaweka nini? Dashi. Si umeona tumesema pale chuo kikuu tukaweka dashi, kisha wanatamani sana dashi. Au angalia sentensi hii. Sentensi ni mwishowe nilikata tamaa nikaishi pekee. Si unaona baada ya mwisho unaweza si unapaswa kuweka koma. Lakini badala ya koma unaweza kuweka deshi au kistari nini? Kirefu. Si unajua kistari kirefu kinapaswa kuwa hapa chini. Kinapaswa kuwa si katikati, kinapaswa kuwa chini baada ya mwisho pale chini. Mahali umepigiwa ule mstari unapaswa kuweka kistari pale, si katikati ya ile nafasi. Si ni sawa? Pale chini vile huwa unaweka deshi, si wakati kuna pengo. Hivyo ndio unapaswa kuweka ile deshi. Pia kistari kirefu hutumika katika mahojiano badala ya nukta pacha au badala ya koloni. Mahojiano ni aina ya mazungumzo ambapo kuna mtu ambaye anauliza maswali na mwingine anafanya nini? Anajibu, si ndio? Kama vile kati ya askari na nani? Na mfungwa, si ndio?
Polisi na nani? Na mshukiwa, si ndio? Nani mwingine? Mwalimu na mzazi na mwanawe, si ndio?
Mwanafunzi. Mwanao.
Kwa hivyo kuna kuhojiana pale. Kwa mfano, badala ya kuweka zile nukta pacha unaweka kistari. Na nitakupa mfano, angalia mfano hapa. Kwa hivyo tumesema badala ya kuweka hizi nukta pacha, nimekuambia kistari kirefu kinakuwa hapo, si ndio? Alafu si umeona? Mwalimu kistari kirefu, ulizaliwa lini, si ndio? Kwa hiyo badala ya kutumia nukta pacha hizi au koloni unatumia nini? Deshi. Si ni sawa? Haya, pia inatumika kuonyesha mkazo. Mkazo katika usemi, yani unatilia mkazo usemi. Msisahau jambo hili, unaweka kistari kirefu. Mtu yoyote anaweza kupatwa na nini? Na ukimwi, si ndio? Au unaweza kusema msisahau jambo hili, unaweka kistari kirefu. UNEP ni shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira. Si unasisitiza sasa kwa kirefu iko vipi? Lakini hapa unasisitiziwa mtu yote anaweza kupatwa nini? Na ukimwi. Hapo ndio mkazo huko. Kwa hivyo kabla ya maneno ambayo ni ya kutilia mkazo unaweka nini? Deshi. Si ni sawa? Tuko pamoja? Tuko pale kwa kistari kifupi. Sasa tofauti, wakati tukianza kistari kifupi, tofauti ya kistari kifupi na deshi ni kuwa deshi si nimekwambia inakuwa chini. Aya, kistari kifupi kinakuwa wapi? Katikati, si ndio? Kistari kifupi kinakuwa katikati. Pale katikati ya ile nafasi, si ni sawa? Kwanza kistari kifupi kinatumiwa kukata neno. Unapaswa kuweka pale mwishoni. Pale mwishoni kama maneno hujakamilisha kwenye sentensi au umefika pale kwenye kurasa mwisho na hujakamilisha, unaweka pale. Nataka nikuonyeshe kwanza hapa. Si unaona imefika mwisho? Sasa unapaswa kwanza kistari kifupi hapa, alafu ndio unakuja hapa kwenye sentensi tena unafanya nini? Unaongezea ile da hapa, si ndio? Hivyo. Na usikate silabi katikati, inapaswa kuwa silabi. Unasema alikwe, si ndio?
Ndio.
Au unaweza kusema ali alafu kistari kifupi, si ndio? Lakini huwezi kusema al. Hii ni makosa. Unakata tu silabi. Si ukate silabi katikati. Hata huwezi sema ali kwe, huwezi sema hivyo. Hii ni makosa, si ndio? Lazima iwe nini? Silabi nzima. Hivyo lazima iwe silabi nzima. Kama pale wamekuonyesha mfano. Hawajakuonyesha ule mfano. Ndizo zilikuwa ndevu za kwanza kutoa, alafu unasema ali, kisha unaweka nini? Kistari kifupi, si ni sawa? Ndio kamili. Usikate silabi katikati, hasa wakati wa insha usikate silabi katikati. Pili, inatumiwa kuonyesha kipindi, umbali au muhula. Yaani badala ya kutumia maneno mpaka au hadi, unaonyesha kipindi fulani au umbali fulani. Kwa mfano inatumika sana wakati unaandika tuseme miaka. Hii ni 1965 hadi nini?
2004.
2004, si ndio? Kwa hivyo tunaona hapo umeweka nini? Kistari kifupi. Hii ina maana ya mpaka, si ndio? Au hadi, si ni sawa? Kuonyesha ule umbali au kuonyesha kurasa. Sina kwambia wakati mwingine andika kurasa hii mpaka hii, si ndio? Kwa hivyo kurasa ya 6 hadi ya 17, si ndio? Kwa hivyo badala ya kuandika mpaka unatumia kistari nini? Kifupi, si ni sawa? Au hadi. Haya, vile vile kistari kifupi kinatumiwa kuorodhesha mawazo kwa ufupi. Kuorodhesha mawazo kwa ufupi. Kwa hivyo inawekwa mwanzoni mwa kila wazo au kipengee. Kwa hivyo wakati wa kupanga au kuorodhesha mawazo au vipengee vikuu kwa ufupi, kistari hiki kifupi kinawekwa mwanzoni mwa kila wazo au kipengee. Kwa hivyo ndio maana nimekuambia kwa kifupi kuorodhesha mawazo kwa ufupi, si ni sawa? Na si unapenda kutumia hii sana kwenye vitabu unatumia pale. Tumeambiwa shule hii Inapanga mikakati ifuatayo. Kwanza ni kujenga maabara, pili ni kukarabati maktaba, kuboresha uwanja wa kandanda, kuwatunza wanafunzi werevu. Au unasema shule itanunua, unaweka nusu koloni, meza, si ndio? Kistari kifupi dawati, kistari kifupi nini tena? Vitabu, kistari kifupi kalamu, kistari kifupi chaki.